Zoazoa is the way to go.
Nataka uniambie kwamba wakati ulikuwa unatumia sabuni unasafisha kwenye nywele yako, na baada ya kuanza kutumia hii shampoo, kuna kitu gani umekiona hapo kwenye nywele yako baada ya kuachana sasa na sabuni? Kwa sababu watu wanaamini anatamani tu aogee sabuni kuanzia kichwani mpaka, hawaelewi maana au thamani ya kutumia shampoo.
Ndio. Hapa nilipokuwa natumia kwenye ndevu, kwanza sasa hivi ndevu zangu nikichukua chanuo hivi hata nisipochana siku tatu, nikifanya hivi nachana, zimenyambulika, hazijashikana kiukweli.
Zimenyambulika, hazijashikana. Ya, hapo nimekuelewa.
Unakuwa na kipilipili mtu utafikiri umetoka selo. Mimi iko sina sasa hivi. Alafu sasa kingine zaidi, kwanza unakuwa na unajisikia raha. Na kwanza unajisikia raha kwa sababu kwanza natumia dawa mswaki, alafu natumia shampoo.
Yeah.
Kwa hiyo ninapokaa nikiongea hivi na kisikia kiharufu fulani hivi kinatoka chini kwenye ndevu kizuri kabisa.
Yeah. Na nywele hazishikani, nini ndevu hazishikani.
Hazishikani. Ndevu hazishikani kabisa. Ni hata mama mwenyewe muda mwingine anakuaga anapendaga mpaka juzi ananiuliza nikusuke, nikamwambia msuke nani? Mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi.
Yeah.
Mambo ya ubomali mimi sina hapa.
Yeah.
Ananiambia ndevu laini kwa, nikamwambia mimi mwenyewe natumia ile unaotumia wewe. Tukaanza kugombana, akaniambia nimnunulie nyingine. Ndio anachoniambia nimnunulie nyingine, kila mtu na haya ya kwako.
Okay.
So nilikuwa naiba ya mama kiukweli, nilikuwa naiba ya mama. Lakini ubora wake nimeuona na iko safi na iko vizuri kabisa.
Zoazoa is the way to go.